Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Yes, baadhi ya vitu ambavyo nimetaka kuanza kuvizungumza mimi na wewe hapa, lakini kuna hiki kitu ambacho umeona tukio lililotokea Marekani la kuuawa Charlie Kirk. Huyu bwana Charlie Kirk ambaye ni mfuasi mkubwa sana wa mrengo wa kulia wa Donald Trump, ameuawa kwa kupigwa risasi kule kwenye chuo cha Utah, na mpaka sasa unajua aliyemuua hajakamatwa. Yaani mpaka sasa hajakamatwa aliyemuua Charlie Kirk. Huyu ni muhafidhina kweli kweli, na ninasubiri kuona kwa sababu mpaka muda huu nilikuwa napekua nisikie matamko kutoka kwa hizi serikali za Mashariki ya Kati za Kiarabu ambazo huwa zinapenda kujipendekeza kwa matukio yanapotokea kama ya haya. Wanapokufa ndugu zao hawawezi kutoa hata pole, lakini wengine huwa nakumbuka ile Trump kumkosakosa huku na huku na huku. Sasa Charlie Kirk kauawa. Charlie Kirk ni mfuasi, unajua yeye anaongoza genge la vijana ambalo ndio wanaweza kusema kuwa nini wanasema, yani naweza nikasema nini, wale kwenye vyama vya upinzani wanasema wale nini CCM wana UVCCM au unaweza kuwaita wale Bavicha, baraza la vijana wa Chadema ni Bavicha na UVCCM. Yani huyu ndio anaongoza lile genge la vijana wa Republican ambao wale ni wa mrengo mkali wa kulia. Nakumbuka maandiko yake ya hivi karibuni kwenye mtandao wa X, aliandika kuwa kile kinachozungumzwa njaa ya Gaza, hakuna njaa, hakuna kitu kama hicho, hakuna kabisa njaa. Na akasema kwa ustaarabu wa dunia uliopo ni lazima Wapalestina, anasema Gaza bora ni ile Gaza ambayo itakuwa haina Wapalestina, ndio alisema hivyo. Kwa hiyo ninapozungumzia Charlie Kirk ni right wing kweli kweli, ni kama Trump. Yaani huyu ni mfuasi wa Trump moja kwa moja. Kwa hiyo huyu ana wimbi kubwa la vijana wenye misimamo mikali, wanajiita wenye misimamo mikali ya kidini, yani Wakristo wa Kizayuni, yani wenye misimamo wanaosimamia misingi mikali ya kidini, akiwemo ni Charlie Kirk. So amepigwa risasi, na ndio maana unaona kuwa viongozi mbalimbali dunia tayari wameshalani kuwa hili tukio haistahili katika hili na yes, kila mtu kazungumza, kwa sababu hii dunia ndio tuliiweka kwenye standard hii. The problem, ulimwengu tunaoishi nao hivi sasa umesetiwa standard. Umesetiwa standard kwa aina ya watu na hadhi ya watu, kuwa kuna mtu fulani ni binadamu na kuna jamii fulani wale ni wanyama kabisa, hawastahili kuwepo wala hawastahili kuishi. Lakini kuna jamii moja ambayo yenyewe kama itaguswa basi haistahili kuguswa. Kuwa ulimwengu hauko hivyo. Yani ulimwengu uliletwa kwa ajili ya watu fulani, na kuna watu fulani waliletwa kwa ajili ya kuwatumikia wengine, na watu wengine wakifa haijalishi, ni kama vile wanyama wamekufa, lakini kuna jamii moja ikiguswa inakuwa umegusa watu wengine tofauti kabisa. So Charlie Kirk ameuawa kwa kupigwa risasi na mdunguaji ambaye alikuwa umbali anatajwa karibu mita 180. Nimeona maoni fulani kule kwenye mtandao wa X, watu wanauliza huyu aliyempiga Charlie Kirk hivi alikuwa wapi wakati ule wa Donald Trump? Kwa nini Kwa nini wakati wa Donald Trump waliohusika mara mbili walikuwa ni watu wawili, ni watu tofauti sana? Kwa nini hakuwa huyu? Jamani, hayo ni maoni tu ya watu, kila mtu analizungumza lake kuhusu kifo cha Charlie Kirk. Polisi bado wanaendelea kumsaka muhusika ambaye amefanya hili tukio, ambapo bado wameshindwa kung'amua kuwa ni nani aliyehusika, licha ya kuwa alikuwa umbali kidogo na alikuwa akizungumza kwenye mkutano, kwa sababu aliyemshambulia alikuwa juu ya paa. Yani tukio lake ni kama lile la Trump lile, unakumbuka mtu kakaa juu anaonekana anapigwa picha anafanya, alafu baadaye anafanya tukio, alafu akishafanya tukio anasema kuwa sasa tukio hili mpaka sasa halijaitwa kuwa tukio la kigaidi kwa sababu bado hatujajua jina la mlengaji. Kama tukilijua jina lake na asili anapotoka, ndio tutaamua tulihalalishe kwa staili gani, tuliite tukio la kigaidi au tuliite kuwa hii ni bahati mbaya tu Huyu alikutwa alikuwa na matatizo ya akili. Inategemea na asili yake, eneo analotoka na jina lake litakuwa wapi na asili ya imani yake. Ndio maana tutambatiza kwa jina. Kwa hiyo mara kadhaa nikizungumza hivi vitu watu huwa hawanielewi, lakini kuna wengine wengi wananielewa ninapozungumza hivi, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu uliozungukwa na unafiki sana, ulimwengu ambao hauna uhalisia. Ninapozungumza leo Septemba 11, Marekani itaadhimisha miaka yake 24 baada ya tukio lile la mashambulizi ya ndege ambayo yanatajwa kuua takriban watu 2977, karibu watu 3000 inatajwa waliuawa katika mashambulizi ya miaka 24 iliyopita. Septemba 11, miaka 24 iliyopita, mwaka 2001, tarehe kama ya leo. Ninakumbuka nilikuwa na akili timamu na nalikumbuka tukio hili lilikuwaje. Nilikuwa mdogo, lakini nalikumbuka hili tukio vizuri kabisa lilivyotokea. Septemba 11, ndege nne ambazo zilitajwa kuwa zilikuwa zina raia 19 ambao kiuhalisia wote walitajwa kuwa walikuwa wengi kati yao walikuwa ni wa Saudi Arabia na Mlebanoni pamoja na raia mmoja wa Imarati. Kwa hiyo wengi wanaonekana identity zao zilikuwa ni za Saudi Arabia, na wanatajwa kuwa walichukua ndege ambazo walichukua mafunzo ya kirubani. Baadaye ndege mbili zikaenda zikapiga WTC, na moja ikapiga Pentagon, nyingine ikaangukia kule Pennsylvania. Sasa bado maswali yamebaki kuwa ni mengi ambayo yanahusu hili tukio, na bado yanachanganya uhalisia wake na ukweli wake kuhusu kweli tukio hili lilivyotokea, na je, waliohusika hasa ni watu halisi. Wengi wanahabari, wengi waandishi wa vitabu wameendelea kukosoa tukio hili wakipinga. Wengine wanasema kuwa hakuna uhalisia wa Al-Qaeda na tukio la Septemba 11. Jamani, mimi huwa napenda kuzungumza halafu nakupa na hebu jaribu kupitia. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa Plane Without Passenger. Plane Without Passenger inasema The Fake Hijack of September 11 second edition. Hii kitabu kimeandikwa na Dean T. Hartwell. Humu ndani ameeleza kabisa una plane without passenger, ndege ambazo hazikuwa na raia au abiria. Sababu nadharia moja inataja kuwa ndege zilizopiga hayo makombora hazikuwa na abiria wowote. Ndivyo baadhi ya wachambuzi. Licha ya kuwa Marekani amekanusha mara kadhaa kuwa ilikuwa ni halisi, lakini maswali muhimu hayajawahi kujibiwa. Ukiangalia kitabu ambacho kiliandikwa na Jim Marrs ambacho kinapatikana kule Amazon kwa dola 99, karibu dola 100 ukitaka kukinunua hichi kitabu, kinaitwa Inside Job: Unmasking the September 11 Conspiracies. Nenda kakisome hiki kitabu pia ukipata muda. Ndani yake kinaeleza maswali na majibu na wasiwasi kuhusu hilo. Lakini ukipata muda nenda kasome kitabu kimeandikwa na Thierry Meyssan, kinaitwa September 11 The Big Lie. The Big Lie, uongo mkubwa uliokithiri kwenye hili tukio la September 11. Kwa nini Marekani wanatumia nguvu kubwa kulazimisha hili tukio lilikuwepo? Jamani, hebu tuzungumze kiuhalisia, tuache mihemko, tuache hisia. Na nafikiri nimefanya interview leo na baadhi ya media kama umenisikia kuhusu hili September 11. Nilikuwa UTV asubuhi, lakini nilizungumza na TBC nadhani muda fulani. Nilikuwa nalizungumzia hili tukio la September.
Rahby Digital, haki na ukweli.